Kwa kweli tulikuwa na shida mno, tulikuwa tunatoka hapa taka Bariadi ndio napata huduma. Mimi nilikuwa mwaka jana nilikuwa Singida, baada ya kuja nikakuta maendeleo hapa, nikasema nilikuwa wa Chadema, nikasema mimi nashahamia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kila chama kinataka maendeleo, na ukitaka maendeleo ni kufanya kazi, sio kulalalala. Kwa hiyo mimi waziri nataka umfikishie nani rais wetu Samia kura zote za Mwanunda, tunamsubiri. Hatutapata mgombea, lazima tufagilie kuanzia mwenyekiti wa kitongoji taka ndani. Hakuna mtu ambaye ataweza kuleta maendeleo mwingine, wengine ni uongo. Mimi nataka kuwashukuru tu viongozi wote wa wilaya yetu, wa mkoa, tushirikiane kitu kimoja, tufanye maendeleo kwenye nchi yetu. Hakuna mtu ambaye atatoka nje za nje kutuletea maendeleo Tanzania. Jina langu mimi naitwa Goleha Ntemi Mbote. Ni mkazi wa Mwanunda, ndio tulinunua hili eneo kwa sababu tupate zahanati ya kutosha, watibiwe wakina mama wazaendele.
Asante sana.
Sasa hivi nataka waendelee kuzaa kwa sababu na mahindi yanashafika.
Ninatoa shukurani zangu kabisa za dhati. Sante Mheshimiwa Suluhu Hassan kwa kutuona na sisi tulikuwa katika hali ngumu ya maisha yetu. Watu kwa kweli wamefariki muda wa nyuma. Tulikuwa na shida miundombinu yetu, hata barabara ilikuwa ni shida, na sehemu yani mahali hapa ilikuwa ni kama kisiwani. Lakini sasa kwa mwaka huu wa 2020, mwaka uliopita 2022, kwa kweli serikali yetu ya Tanzania ikatuona. Tunaiombea kwa kweli iweze kuendelea na iweze kufanya zaidi na zaidi huduma kwa Watanzania wake. Kwa hiyo tunamshukuru sana viongozi wote, tunawashukuru kwa kutuona, kwa sababu tulikuwa hatujulikani kwamba na sisi tupo Tanzania, na sasa tunajivunia. Mungu awabariki. Lazima niseme hivyo kwa sababu ni mchungaji. Mungu awabariki.
Amen.
Asante.
Amen. Daktari amesema hapa tulichelewa kuanza ujenzi. Tulichelewa kuanza ujenzi kwa sababu barabara ilikuwa haifikiki, haipitiki. Lakini na mwananchi hapa amesema kwamba ilikuwa kama kisiwa. Lakini wenyewe mmeona leo tumekuja kwa spidi kubwa, barabara imelimwa vizuri, imewekwa changarawe, wananchi wa Mwanundu na maeneo mengine sasa tunaweza kusafiri na kusafirisha bidhaa zetu kwa ufanisi mkubwa zaidi. Hii yote ni kazi ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge wenu na waheshimiwa madiwani. Lakini sekta ya maji mambo yanakwenda vizuri, sekta ya barabara mambo yanakwenda vizuri, umeme mambo yanakwenda vizuri. Kwa ujumla, ndugu zangu wananchi wa Mwanundu, kazi inayofanywa na serikali yetu ni kubwa sana. Kila sehemu wananchi ni mashahidi. Kazi yetu ni kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais wetu afya njema, lakini kuendelea kumpa ushirikiano Mheshimiwa mbunge wetu, lakini pia waheshimiwa madiwani, ili tuendelee kupata miradi ya maendeleo, tuendelee kuondoa changamoto ambazo zimekuwa zikitukabili. Lakini katika kituo cha afya hiki cha Mwanundu nilianza kwa kuwapongeza na tumekubaliana kwamba kazi iliyobaki ni kumalizia usajili, ambao usajili sasa tunafanya kwa njia ya kielektroniki, na tunaamini ndani ya hizi wiki mbili, inapofika mwisho wa mwezi huu, lazima tuwe tumepata usajili wa kituo cha afya cha Mwanundu. Mwanunda. Mwanunda oye! Muhakikishe tumepata usajili wa kituo cha afya cha Mwanunda. RMO amelichukua, mganga mkuu wa halmashauri, fuatilieni Wizara ya Afya mpate usajili huo. Na tumekubaliana pili kwamba ifikapo tarehe 1 lazima wataalamu wawe hapa, dawa ziwe hapa na wananchi waanze kupata huduma hapa hapa Mwanunda.